Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni pati ya 7B, ile ilikuwa ni ya 7A, huu ni mwendelezo wake ya 7B. Sasa tutaendelea kuweza katika sehemu tulikoishia hapa, tulikuwa tumepata common difference tukapata ni sawasawa na 3 ambao ni D. Kwa hiyo tunachoendelea tutajua kuandika formula ya kutafuta nth term inakuwa ni a of 1 plus a of 1 plus, tutafungua mabano tutasema ni n minus 1, tutafungia mabano times d. Kwa hiyo hii hapa ni formula ya kutafuta terms, number of term. Kwa hiyo tutakuja kuangalia si tumeulizwa number of the, amesema find the a of 11. Sasa tuje tukiangalia hapa katika formula yetu a of 1 bado hatujapata. Ili kuweza kupata a of 1, kumbuka hapa tulikuwa tumepata term ya 4 ametuambia ni 11. Ili kuweza kupata term ya kwanza kwanza, ili tuweze kusubstitute hapo, kuweza kupata term ya kwanza tutasema tutaingiza kwenye formula yetu ya kupata term ya kwanza. Ili kuweza kupata term ya kwanza, kwa hiyo tunatakiwa tupate kwanza term ya kwanza, then ili tuingize kwenye equation yetu tupate hiyo term ya 11. Ili kuweza kupata term ya kwanza ni rahisi. Tutakuja kusema a of n ambao ni tutasema a ya a moja. Sisi tunatafuta term ya kwanza ni sawa sawa na a of 1 ambayo tunayoitafuta a of 1, then tutajumlisha tutafungua mabano na n ambayo ni moja, tutatoa na moja, tutafungia, tutazidisha mara common difference yetu ni ngapi? Ni 3. Then baada ya hapo tutakuja kupata kumbuka sisi tunatafuta ni a of 1. Yes, a of 1. Ili kuweza kupata a of 1, yes. Samani, kuna kitu hapa nimekosea. Tutatumia a of 4 kuweza kupata a of 1. Maana yake kwamba tutasema ni a of 4, ambayo a of 4 tutasema ni a of 4, a of 4 ni sawa sawa na a of 1, a of 1 tutajumlisha, tutafungua mabano, then tutasema ni a of 4 ambayo ni 4, tutatoa na moja ambayo tutafungia, tutazidisha na common difference yetu ni 3. Kwa hiyo hapo ukiangalia tutakuwa tuna uwezo wa kupata a of 1. Ili kuweza kupata a of 1 tutasema ni sawa sawa a of 4 tumeshapewa ni 11. Kwa hiyo kwenye a of 4 tutaweka 11. Kwa hiyo tutasema ni 11 ni sawa sawa 11 ni sawa sawa na tutasema a of 1, a of 1, then tutajumlisha, tutafungua mabano na n minus 1 ambayo ni 4, tutatoa na moja, tutafungia mabano, then tutazidisha na 3. Then baada ya hapo tutakuja kusema 11 kwa 11 ni sawa sawa na a of 1, a of 1 tutajumlisha, tutasema huyu toa huyu unapata ni 4 toa moja unapata ni 3. 3 mara 3 ni 9. Kwa hiyo utajumlisha na 9. Utajumlisha na 9. Kwa hiyo itakuwa ni 4 toa moja ni 3, 3 mara 3 9. Then baada ya hapo ili kupata a of 1 tutasema sawa sawa, huyu huku hivi ni yuko jumlisha, akija huku anamfuata anakuwa kutoa. Kwa hiyo tutakuja kusema a of 1, a of 1 ni sawasawa na kuchukua hii 11 tunatoa na 9. Kumbuka huku hivi huyu ni positive, akija huku anakuwa negative, huku hivi ni positive, akija huku anakuwa negative. Maana yake inakuwa ni a of 1 ni 9 ukitoa 11. Kwa hiyo tutakuja kupata a of 1, a of 1 itakuwa ni sawasawa na 2. Kwa hiyo a of 1 itakuwa ni sawasawa na 2. Kwa hiyo tutakuwa tumeshapata a of 1 tayari. Then baada ya hapo tuta find sasa, tuta find the 11 terms. Tutaweza kupata kwa kutumia formula yetu ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo tutaweza kwa kutumia hii formula yetu hapa tutaweza kupata 11 terms. Naweza nika click kwa kutumia formula yetu hapo tunaweza kupata. Kwa hiyo tutakuja tutaingiza kwenye data zetu a of 1. Kwa hiyo tutakuja kusema tunatafuta ni a ya 11, tutasema ni sawa sawa, sema ni sawa sawa a of 1 ambayo ni a1 tumeshapata ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo itakuwa ni 2. Tutafungua, tutasema jumlisha, tutasema tunajumlisha na n ambayo ni 11, tutafungua mabano n ambayo ni 11, tutatoa minus na 1, then tutazidisha mara d yetu ambayo tuliyopata common difference ni 3 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo common difference yetu hapo ni 3 ambayo ni hiyo hapo. Then baada ya hapo tutakachokifanya tutaangalia namna ya kuisolve hii. Kwa hiyo tutakuja kusema a of 11, a of 11, tutaenda step kwa step bila kuruka, sawa sawa na 2 ili ukijumlisha na tutafungua mabano tutasema 11, sorry, tuweze kufungua, tutasema 11 toa moja unapata ni 10. Kwa hiyo 10 mara 3 unapata 30. Kwa hiyo tutapata hapa ni 30. 10, 10, 30. Kwa hiyo itakuwa 10 mara 3 ni 30. Kwa hiyo itakuwa ni 30 jumlisha na 2. Tunaweza kusema ni a of 11 ni sawasawa of 11 ni sawasawa na 32, sawasawa na 32. Kwa hiyo tukiangalia kuanzia mwanzo tu, jinsi tulivyoanzia mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuturn on notification. Kwa hiyo ukiangalia four terms of arithmetic progression, kwanza tukiprove kwenye swali letu tuliambiwa kuwa ya kwamba a of kumi na a of 11, a of saba, a of saba ya tuangalie, amesema a of sita ni 17, a of sita ni 17. Kwa hiyo tunajua kuwa ya kwamba kama a of sita ni 17, na tukasema a of 6, alituambia hapa a, ili kuprove kama iko ni kweli, a of 6 alisema ni sawa sawa, sema ni sawa sawa na 17. Sasa lakini kwa kuwa tuna common difference, ili kuweza kupata huyu hapa ambao ni a of saba, maana yake ya kwamba ni sawasawa na kuchukua hii common difference tulipata ni 3. Kwa hiyo ili kuweza kupata a of saba tutajumlisha hili hapa ndio jibu jamani, hili hapa ndio jibu. Sasa nikali highlight hapa, tuna prove hiki tulichokifanya ni sahihi. Hilo ndio jibu. Kwa hiyo tukitaka kutafuta a of saba, tunatafuta a of 11 manually. A of saba maana yake tujumlishe na ngapi? Na 3.
Jumlisha na.